Katika jambo linalotusumbua kwenye hospitali hii ni mkandarasi. Huyu mkandarasi, na leo ndo nimemuona hapa, ni mkandarasi anayekatisha tamaa serikali kuajiri wakandarasi wazawa, kwa sababu ametucheleweshea. Tunahangaika, sababu zimetajwa barabara, na katika kipindi ambacho ni mashahidi wananchi, kipindi ambacho serikali imepambana na miundombinu ya barabara, kama unavyoona bonde hili, kila mwaka mvua ikipiga madaraja zaidi ya 10 20 yanaondoka. Tunatumia zaidi ya bilioni 4 kila mwaka, na mwaka mzima hakuna wakati wananchi wamekosa huduma. Likiondoka daraja, kesho inatengenezwa kama ulivyoona pale nyuma. Kwa hiyo mkandarasi, tumefanya ukaguzi mara nyingi, tumebandua hizi tiles zaidi ya mara 3. Kwa hiyo hili tusipolisema tukafuge wakandarasi wa aina hii. Na mimi sio muumini wa kusema mambo ya uongo, nimeamua niseme hili kweli, ili tunapoenda mbele tuweze kupata wakandarasi wazalendo ambao watafanya kazi ile na thamani ya fedha tuione. Kwa jambo la hapo unavyoona mambo yako hivi, shida ni hiyo. Baada ya kusema hayo, kwa kuwa tuna mkutano mkubwa, nina mambo mengi nitasema kule Kilimatundu kwa niaba ya wanamtowisa na jimbo la Kwela kwa ujumla. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mgeni wetu katibu mkuu safi.
Makandarasi wanaopewa kazi hizi za kusimamia miradi yetu inaonekana ndani yake hao watu wana shida, na kandarasi hizi zinazoonekana ni wale makandarasi ambao wanatoka wizarani moja kwa moja kushuka kuja kwetu, ndio wanaotusumbua. Hata mradi wa maji tunaoenda Ilemba mtakuta jambo hili la makandarasi kutoka juu, lakini makandarasi wanaotokana na sisi tunawasimamia vizuri na miradi inaenda. Na force account imetusaidia sana kutekeleza ilani. Kwa hiyo inaonekana makandarasi hawa tukiendelea kuwatumia ilani yetu haitafikiwa inavyostahili. Kwa hiyo naomba kwa ushauri kama mwenyekiti wa chama, naomba force account zichukue nafasi kuliko wakandarasi, tunaweza tukafikia haraka miradi hii kaenda haraka. Kwa ndugu kiongozi, sisi tuna kazi kubwa ya kuweza kuwaaminisha Watanzania wajue kwamba chama chetu kinafanya kazi vizuri, sio kuwakatisha tamaa. Kwa maana hiyo, mimi kama kiongozi wa eneo ninapoliona, tumetoa ushauri, lakini inaonekana kidonda ndugu ni makandarasi ambao wanatoka makao makuu kuja kufanya kazi kwenye wilaya yetu. Hatuna uwezo wa kuwasimamia, wanakuja kufanya kazi. Unapomuuliza anajibu kwa kiburi, kwa kuwa wewe hukumwajiri. Kwa baada ya kusema hayo, ndio tatizo lililopo kwenye maeneo ya majengo yetu ya wilaya hii ya Sumbawanga vijijini.
Hapa tunahitaji kutuma timu ya Wizara ya Tawala za Mikoa ishuke hapa kuja kujiridhisha na hali halisi ili mwisho wa ujenzi wa haya majengo ulete matokeo tunayoyataka. Ni bahati bado hawajafika mwisho kuhitimisha ujenzi. Hii waliofika hapa sio mwisho, na kwa sababu sio mwisho ni lazima hivi hapa si mna asi miundombinu yuko wapi? Asi miundombinu. Bahati mbaya huyu bwana alikuwa injinia wangu mimi namjua, anaitwa Sebiga. Kwa nini jengo linajengwa hivi na nyinyi mpo? Maana yake na wewe haujasimamia sawasawa na hujamsaidia rasi na hujamsaidia mkuu wako wa mkoa. Sasa njooni huku mkuu wa mkoa, hawa washuke hapa kuanzia kesho, wasifanye kitu kingine, wapitie haya, waangalie hatua moja baada ya nyingine. Mimi najua ana uwezo wa kufanya hivyo, afanye kwa uhakiki wa eneo moja baada ya lingine, wakae na mkandarasi. Mkandarasi asiondoke wilayani mpaka ahakikishe ameweka utaratibu wa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa. Sasa mimi nategemea hataondoka. Akiondoka maana yake mkuu wa mkoa umeamua kumwachia. Hatuwezi kuacha mambo yanaenda namna hii, fedha zinakuja hazileti matokeo.